Akakupa ufafanuzi mzuri zaidi, angalau kama alivyosema mtu mmoja, angalau unajisikia faraja na matumaini kutokana na kujibiwa vizuri, kutokana na kupata ufafanuzi mzuri, unaweza ukawa na imani na ukaanza kuchukua hatua. Lakini kama unazungumza au unasema unajua kitu fulani, lakini hauko tayari kukitolea ufafanuzi au uwezo wako ni mdogo, nalo hili ni tatizo ambalo linawakwaza wengi, kwa sababu wengi wamechoka na wanatafuta ufumbuzi wa changamoto ambazo zinawakabili katika safari yao ya maisha. Ndio maana tumetenga siku maalum ya kuweza kutoa ufafanuzi, na baada ya mwezi wa 8 tutaanza utaratibu mzuri wa kutumia vyombo live ili tuweze kutoa ufafanuzi kwa mwezi, ni watu wangapi ambao tumewahudumia wakapata mafanikio, watu wangapi hawakupata mafanikio na kwa sababu gani, ili jamii ya Kiafrika iweze kuelewa kumbe ukitumia 4A9 ukiwa na grupu fulani unapata mafanikio kwa muda fulani. Tumeanza na hatua ya kwanza kwa kuandika namba kwenye kipimo. Kwa hiyo anaofuatilia, anaotizama ataona kumbe namba B au namba 23 kwa muda wa siku 5 au kwa muda wa wiki 2 au wiki 3 mstari wake umekuja medium au umekuja wiki au umeondoka. Kwa hiyo atapata taarifa, kwa maana ataelimika, kumbe mtu wa fulani ametumia dawa muda fulani na amepata mafanikio muda fulani. Hii ni awamu ya kwanza ambayo tunaipeleka mpaka mwezi wa 9. Mwezi wa 9 tutaanza awamu ya pili ya kutoa taarifa live moja kwa moja. Tutaongea na TV ambazo watu wengi wanazitizama, ambayo itachukua takriban masaa 2 au saa 1.5 kama wakubwa watatupa kibali hicho. Maana siku hizi hata ukimuuliza kumjibu mtu unatakiwa uombe kibali. Hapa ndio wasomi wa Afrika walioifikisha Afrika sehemu ya ajabu sana, kutokana na wivu, kutokana na uwezo hafifu kutafakari mambo na kufikiri mambo, kwa sababu ya ubinafsi tu na kwa sababu ya ukibaraka wa kimagharibi. Ndio maana Afrika imefika hapa. Na hili sio Tanzania tu, nchi nyingi za Afrika unastaajabu kuona mambo yanavyofanywa na baadhi ya wasomi. Hawafanyi yote mabaya, lakini makubwa zaidi yanasikitisha yanayofanywa na watu ambao wanajinasibu wao wamekaa darasani. Na kwa kweli kama ningekuwa na ujasiri wa kutoa siri niliyokuwa nazo, ni aibu kubwa sana kwa taifa mengi ya Afrika yaliyokaa miaka mingi baada ya kupata uhuru wa bendera. Naamini bado uhuru wa akili haujawa madhubuti katika bara la Afrika. Huu ndio mtazamo wangu na ndio imani yangu kutokana na yale ninayoyaona. Nimalize mazungumzo yangu ya leo mafupi sana kutokana na desturi yetu na utamaduni wetu. Ni vizuri.